Kwanza nashukuru Mungu, mechi imeisha salama salimini na hakuna mchezaji wote aloumia pande zote mbili. Nashukuru Mungu kwa hilo. Sisi mwaka huu target yetu ni ubingwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu mechi imeisha salama, hakuna mchezaji yoyote alioumia sehemu zote mbili. Nashukuru Mungu kwa hiyo. Na kwa vile vile naambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, hii mechi ya leo ilikuwa ni ngumu sana siku zote. Na siku zote mechi za mtu yote anakuja kucheza na Yanga, mechi inakuwa ngumu, hakuna mechi rahisi. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumepata matokeo. Kituo kinachofuata Chamazi, tunamsubiri shoga yake Simba Azam. Tukimaliza hapo tunakuja na Simba mwenyewe. Kwa hiyo tukimaliza mechi hizo mbili, tunataka tumwambie au TFF ili kombe watupeleke Jangwani au watakuja kutupa hapa hapa, watajua wenyewe. Kuna vile vile nawaambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, hakuna timu isofungwa. Leo hii tumepata matokeo, tunafurahia, hakuna mtu yoyote anomlaumu kocha kwa sababu timu imepata matokeo. So siku ya siku timu inafungwa tunaanza kupiga makelele. Kitu kama hicho hatutaki. Kwa hiyo yangu ni hayo.
Mboto, mnakwenda kucheza na Azam ambaye mmemuita jina ambalo umemuita hapo awali.
Naam.
Azam ametokea Sure Boy Salum Abubakar ambaye mnaye hivi sasa. Tuzungumze kuhusiana na kiwango chake cha siku ya leo, lakini kuelekea mchezo huu nadhani mambo yatakuwaje?
Kwanza nashukuru Mungu leo timu nzima imecheza vizuri. Siwezi nikamzungumzia mchezaji mmoja. Timu nzima imecheza vizuri. Mtu yote alovaa nembo ya Yanga iliyoandikwa daima mbele nyuma mwiko, leo kila mtu kacheza, timu wamecheza vizuri. Kwa hiyo siwezi nikamzungumzia mchezaji mmoja. Kwa hiyo team work yani imecheza vizuri. Ila kuna kitu ambacho mimi kinanikera, nawaambia hawa TFF. Huyu mwamuzi wa leo Elisasi, kama hajakuwepo, nisikilizani vizuri, Elisasi kama hajakuwepo kwenye kamisa lazima atakuwepo refa. Kama hajakuwepo kwenye kamisa lazima atakuwepo refa. Sasa mimi nashangaa marefa wengine hakuna, mpaka mechi za Yanga achezeshe yeye nani? Kila mechi anachezesha yeye. Yeye na sisi leo tumepata matokeo, ndio maana unaona watu wamekaa kimya. Sisi ule refa ni adui yetu, hatumpendi.
Mboto, ukiachana na refa, kwenye siku ya leo kumekuwa na kama tamasha hivi. Yanga mlianza kusherehekea tangu saa 6, saa 8, saa 10, kila siku, kila muda ulivyokuwa ukienda mambo yalikuwa yakibadilika. Umeenjoy leo?
Nimeenjoy vitu vingi sana leo. Nimeenjoy kitu cha kwanza nilichoenjoy leo, cha kwanza kabisa leo ni siku yangu ya kuzaliwa.
Nitajie vitatu. Ehe.
Hilo la kwanza.
Ndio.
La pili, nashukuru Mungu.
Happy birthday bro. Ehe.
Mwenyezi Mungu anipe maisha marefu zaidi.
Inshallah.
Kitu cha pili nilichoenjoy leo, kuna mchezaji wa Makolokolo John Bocco, mechi 17 hana goli hata moja. Mechi 17 hana goli hata moja. Leo engineer mechi moja goli moja. Hicho
Cha pili
makofi kwa engineer.
Ehe.
Cha tatu ni mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan.
Eh.
Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Leo katimiza mwaka mmoja. Katimiza mwaka mmoja na mimi leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Makofi kidogo.
Kwanza unazungumzaje mchezo wa leo?
Ya, namshukuru Mungu kwanza tumemaliza mchezo salama. Tunashukuru Mungu.
Kwa michezo ambayo inafuatia mbele yenu, mna Azam anayefuatia then Simba Sport Club. Kwa Yanga hii unavyoiona, unautabiria mchezo wa aina gani kwenye hizo mechi mbili ambazo zinafuatia?
Siku zote gemu inapoisha tutajiandaa na gemu inayofuata. Kwa hiyo leo tumemaliza na KMC, tumepata pointi 3, then kituo kinachofuata ni Azam. Kwa hiyo tutajiandaa dhidi ya Azam. Kwa hiyo tunawaambia Azam wajiandae. Yanga ndo hii, Yanga ndo inakuja. So wanaona, nadhani wanaona hata huko kama waji uwanjani, wanaangalia kwenye TV, wataona mitandaoni. So wajiandae na wanajua moto huu kwamba ili gari lishawaka. Kwa hiyo wakulisimamisha hayupo.
Kwa namna Yanga inavyocheza, ubingwa ni asilimia ngapi msimu huu?
Saizi kwa kuzungumzia ubingwa wa ligi kuu, huo tayari ushafanikiwa. Tayari tushafanikisha. Kwa hiyo labda ubingwa unaozungumzia hapa labda FA. Azam Federation huo ndo kidogo, lakini ligi kuu tushachukua.
Mayele na kiatu cha ufungaji bora msimu huu, unafikiri kinarudi tena Jangwani?
Fiston Kalala Mayele. Jamaa anajua. So jamaa anajua kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu sidhani kama, nadhani magolikipa wote kaisha wafunga. Kwa asilimia kubwa magolikipa wa ligi kuu wote kaisha wafunga. Yaani magolikipa wachache ambao hajawafunga. Kwa hiyo Unapomtaja Fiston Mayele, bro, yule jamaa anajua kufunga.
Bana, wenzenu wameelekea kule nje ya kucheza mechi yao ya kombe la shirikisho, wakasema mtulie, mcheze mechi zenu, mwache kujifanya wafugaji. Nyinyi mnazungumziaje?
Yale ni maneno ya kishabiki, wenyewe wanajua. Unajua wale bwana wenyewe wameshajua kwamba umoto ni mgumu. Kwa hiyo sasa hivi watakachokifanya wale, sijui kwanza mwakani watacheza kombe gani. Klabu bingwa Yanga anachukua ubingwa, FA anachukua, fainali itakuwa Azam na Yanga. Kwa wale sasa hivi wajisaidie, yaani hizo nafasi nne wanazozitafuta wajisaidie wenyewe ili mwakani waweze kushiriki kimataifa. Wakifeli, wamefeli kwa sababu sisi tunachukua ligi. Fainali ya FA tunacheza na Azam, bingwa Yanga. Unafikiri wale watashiriki nini? Kwa hiyo wanachokipambania sasa hizi ni kutafuta zile nafasi nne za kafu ndio waweze kwenda. Wakifeli hapo tunawasahau. Mimi walikokwenda huko na waombea mabaya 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 tu.
Bana, unazungumzaje kwanza mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ni mzuri na kwa Yanga siwezi kushangaa kwa performance za namna ile, na pindi inapotafuta pointi tatu kufanya mambo kama yale, ile ni kawaida. Kwa ukiangalia mechi mbalimbali, kwa mfano ilikuwa Mwanza, nilipata bahati ya kwenda Mwanza na mikoa mingine, lakini napenda nizungumzie Mwanza. Mwanza niliwaambia tu wale watu wa Geita Gold kwamba jamani, tunawaheshimu sana watu wa Geita Gold na timu ya Geita Gold tunaheshimu, lakini kwa sababu tunataka kombe, mtaona performance ya Yanga kwamba inataka kombe kwa staili gani. Sisi hatutegemei labda umejiangusha kidogo unapewa penalti, umejiangusha kidogo unapewa goli. Sisi hatuwa namna hiyo. Sasa basi niseme kwamba kwa Yanga hii hapa ambao combination ya wachezaji iko vizuri, kwa kweli watusamee, sio kombe hili tu tunalotafuta sasa hivi ambalo linaonekana la NBC, hata la FA tutakamata, na tukienda huko duniani huko, maana mimi nakuita duniani kwa sababu sio nchi zetu hizi, wetu zetu ni ndogo. Kwa hiyo nazungumzia huko duniani, tukienda na Mayele, tukienda na kina Juma, kina wote unawajua wewe, shughuli wataiona. Kwa nini? Kumbukani hata msimu uliopita tumeshindwa kufanya vizuri kwa sababu wachezaji wale TC zao zilichelewa kuletwa na ndizo zikakwamisha. Nakwambia kama tungezipata mapema shughuli wangeiona.
Maguire anacheza Manchester, Dickson Job anacheza Yanga. Hivi ni haki kweli jamani wananchi? Hii ni haki kweli? Pale Manchester toa Eric Maguire, leta Dickson Job akacheze. Toa sijui Lingard, weka pembeni, mweke mtoto Daniel pale, Dennis Nkane.
Nabi mzee baba.
Si unajua?
Fundi mpira.
Alafu kipigo hiki
Yaani Yanga sasa hivi njia pekee ya kuifunga Yanga sasa hivi ni kuipeleka mahakamani.
Bas.
Pia tunaomba JSM msimu ujao wasisajili.
Alafu hiki
Wasisajili kabisa, wakitaka kufanya usajili labda msajili Mo Dewji kidogo. Tuje kumfundisha control na sasa alichokifanya jana zile si control, yani control chuba kizima. Mambo yale hata mtoto wa JSM wa mwezi.
Hajamwona Harris.
Hajamuona Engineer Hersi leo kafunga goli. Goli hata Messi hajawahi kufunga duniani huko.
Hata siku moja.
Magoli kama yale yanapatikana Yanga Afrika peke yake. Kwa wananchi msimu huu jamani, tukitoka hapa tusende kula. Iki tukipata leo hapa usiku chakula tosha jamani. Tushashiba, tunaenda kulala, hatuli tena mpaka Jumatatu, hatuli
Tumeshiba.
Alafu hiki kipigo bwana kina wenyewe.
tena.
Yaani hapa kwanza Yanga tuko 15% tu. Umeelewa? Hapa tunatoka hapa tunaenda kumpiga Azam pale kwake. Tukishampiga Azam kwake, tunakuja kukutana na yule binti mwenye kelele sana.
KM.
Sasa safari hii watakuja kukimbia watu hapa uwanjani, sio watatoka, watakimbia. Shughuli itakayokuwa pevu, umeona? Mayele yuko ni fire.
Na safari hii haturuhusu Simba akicheza na Yanga, haturuhusu mnyama yoyote kuingia ndani.
Jamani,
Mnyama gani mnamaanisha?
Simba si unaona akicheza mara kaingia fisi, mara kaingia nani? Mambo hayo akicheza na Yanga sisi hatutaki. Waingie nguvu, yani wachezaji kwa wachezaji, yani washindane wachezaji kwa wachezaji. Mambo ya kutumia nguvu za kiza sisi bwana hatutaki.
Hatutaki.
Na sasa hivi kuanzia leo huyu haitwi Simba, anaitwa Paka. Simba tunayemjua nchini Diamond peke yake.
Platinum.
Huyu alibakia huyu, yule ni paka.
Bwana, usiku mwema.
Haya, tunashukuru.